SSEBO ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizzo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizzo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni SSEBO. Ananiambia Majizzo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizzo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizzo anaigiza. SSEBO akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizzo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizzo, na nafikiri tulichukua kama siku kama 3-4 hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizzo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizzo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizzo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizzo. Sasa SSEBO ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizzo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizzo amesema, lakini kwa kweli imebaki, nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu SSEBO. Jambo la mwisho, mahubiri yamefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa SSEBO, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu utakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakie kila la heri.